Ni waombolezaji wakiwa katika eneo la msiba hapa mkoani Tanga katika mazishi ya alikuwa kada wa Chadema Ali Kibao ambaye amefariki kwa kuuawa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akatoa ujumbe wa chama kwa serikali kuhusiana na kuweza kudhibiti matukio ya kutekwa wananchi na viongozi wa kisiasa ili kuweza kudhibiti hali hiyo ambayo inaweza kuleta sintofahamu kwa baadaye.
Wote tumesikia kauli ya Rais jana, lakini kauli ya Rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hilo haliwezekani. Mheshimiwa Masauni, wewe kama mwakilishi wa Rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha. Tunaamini hiyo ndio njia pekee ya ndani ya nchi inayoweza kusaidia ikaundwa tume ya kijaji ya kimahakama ikafanya uchunguzi wa jambo hili, ili sisi wengine ambayo yawezekana tuna baadhi ya ushahidi ambao hatutakuwa tayari kutoa polisi, tutaitoa kwa tume hii. Hapa Tanga Handeni, kiongozi wetu Kombo alipotezwa hapa wiki 3, wiki 4, wiki 5. Leo mnaweza mkaona amani hii inayumba katika msiba huu. Kuna siku amani hii msipoiangalia itayumba katika mitaa yote ya nchi hii.
Kwa upande wa serikali, Waziri wa Mambo ya Ndani Masauni akatoa salamu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuelezea mipango ya serikali kuweza kudhibiti hali hii.
Kwa niaba ya serikali, kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili, na nataka niwahakikishie kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Nitoa wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yoyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua.
Nichukue fursa hii kusema mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa, na ndugu yetu huyu ameuawa kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kulinda usalama wa raia. Kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na utekaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika siku za karibuni, na tumekuwa tukitoa wito mara nyingi kwamba ni muhimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini viongozi wetu ambao mmebeba dhamana ya kuvisimamia, mvikumbushe wajibu huo na kuvisimamia ili vitimize wajibu wake. Bado mambo haya yamekuwa yakiendelea bila kupata majibu ambayo yanatoa matumaini juu ya usalama wetu. Tumetoa wito kuwa Mheshimiwa Rais aunde tume ya kijaji, tume ambayo itachunguza masuala haya, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuamini tena kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaweza kuchunguza na vikatoa majawabu sahihi.
Tulikuwa naye tarehe 1 hapa Tanga, tarehe 2 na tarehe 3. Na tulipokuwa tunamaliza tarehe 3 akaniaga kwamba anaomba kuondoka mapema ili kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vikao vya kazi. Tarehe 5 ile tukaagana jioni. Yaani mpaka leo bado nakumbuka sura yake na maneno ya mwisho aliyotueleza hapa wakati wa retreat, lakini zaidi aliyonieleza tarehe 5. Kwa kweli tumepoteza kiongozi muhimu sana katika chama.
Ndugu yetu Ali Kibao ambaye ni Mwanatanga, Kwa hakika kifo chake kimetuhuzunisha sana. Panapotokea huzuni kama huu, tusiwe wa kwanza kuonyesha vidole. Tuachie vyombo vifanye kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, lakini zaidi zaidi tumwachie kazi hii iendelee kufanyika.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajab Athmani, Mwananchi Digital. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.